Simu saizi huyu. Kaka. Alai. Hizi ni saimu za kazi saizi. Alaikum salam. Haya kake weye. Toka lini kunipigia saizi za good morning saizi? Wewe nipigie usiku hasa tukakaa tukazungumza ulivyo na ndio ukatongoa. Lakini unanipigia saizi za good morning. Antia wasiwasi hivi ati. Hakuna ni huko. Ah. Hivi sasa ndugu yangu ndo narudi pwani. Nakwambia huko baharini leo kuna imbi kubwa. Pweza hawanunuliki, watakanunulikaje? Eh? Sasa mimi ndio nikaona mwenyewe leo nde pwani. Kwa sababu ni asili yetu watu. Lakini nakwambia huko Mkondoni ndugu yangu, nakwambia imbi lililoko huko, imbi kama nyumba. Upepo zaruba. Mvua iliyoko nakwambia ya bwaga kilimia. Ehe. Ndio hivyo. Lakini sasa kake kidogo uliniumiza roho ndugu yangu. Uliniumiza hasa tena uliniumiza ndugu yangu, ikawa nakwambia nina kikerekesi hapa rohoni. Utapiga lini simu nkwambile? Kake weye. Ah, ngojea. Ngoja nikwambile usinidakile. We ukishakaa huko na wenzio, mkina mkipigwa ni vile vide vyeupe vile vijiwe vyeupe. Eh? Huku mumvaa yale madema kama magondi ya kondoo. Hakake wewe wakunifezehesha dunia nzima ikatambua. Ati kwa sababu ninakuomba simu kubwa mie. Halafu ndio wasemayo kazi hii ndio tuwasosoma. Basi hivyo si kibinadamu hivyo kake. Eh? Si kibinadamu takidigi. Kake sasa weye munoka huko na sie tuwachao majumba yetu tukenda nkondoni kule. Tukina tukipigwa nzaruba ya upepo, tukina tukipigwa mvua, eh? Na wimbi kali. Sie na nyie mbore upio miae. Eh? Aneumia ni upi? Na kama kake hutaki ungelinambia, au jambo kama huna vile vile ungelinambia. We hukumbuki safari we? Eh? Tuliacha yetu hapa tukenda kwa waganga. Kwa mburi. Na yote tuliyafanya sie mpaka aliyawa shehe akaja akakusomea sadaka pale na kombe ukanyweshwa. Ng'ombe wangu wakauzwa. Tukauza kile kishamba cha babu ili upate nauli uende Ulaya. Tusitirike sote. Ya waje ndugu yangu ukaniaziri. Si ubinadamu. Ukiacha hayo, wewe ukiawa huko ukija huku Afrika mtongo wavyo. Eh? Ukianza hapo airport mpaka nyumbani atumie pesa nia. Akam vibaya lazima nikwambie nawe. Umekushona vibaya. Ndio ilivyo ntenda kitendewa hujihisi kaonewa. We ukishafika hapa tu kila jambo la tunu walitaka wewe. Siku zingine utasikia kama mie nataka ndizi ya ntwike pamoja na utumbo. Leo nataka muhogo wa kupwaza pamoja na vikuku vya kienyeji. Halafu siku zingine weye lazima nikwambile. Utasikia leo kake awanti makome. Awanti makome vipi? Ave pesa nia ni weye. Hmm? Halafu nikikwambia kake vipi mpango wa pesa? Wasikia me pesa zako sizitambui. Huitambui kweli ati? Tuitambue ni sie. Maana sie tuambiwa kama mshahara umpanda, uchumi umpanda na pembe na loli juu. Eh? Hapo hesabu ikoje? Ndio kake. Wewe uliniambia na mimi naona bora nikwambile. Eh? Au unafanya vibaya hapo? Sasa hayo ni sawa. Sasa mie tukijaliwa inshallah hakuna wasiwasi. Hili koja pesa ninalolipata nataka nilifanye fanye hili nilichukue. Unaona eh? Nikakutafutile pamoja na mafenesi, nikakuzingie mabungo, mbura, nikakuzingie na choki choki, nikakuzingie na kunazi, eh? Na nde kwa mahalua nikakuchukulie halua. Ehe. Kwa sababu ndugu yangu Kachara alisema kama kumpa kupae kwetu pa kunaika na kumpa sie kupa kwempa kunagea.